Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko kwenye Riyadhu Salihina na mlango tuliouanza babu al-ikhlasi wa ihdharu niyati fi jami'i al-a'mali wal aqwali wal ahwali al-barizati wal khafiyati. Sawa. Kwa hivyo tumekwenda na hadithi ya kwanza baada ya zile aya ya Amir al-Mu'minin Abi Hafsi, tukaenda na ya pili ya Umm al-Mu'minina Umm Abdullah Aisha, tukaenda ya tatu tena wa ana Aisha, ya nne wa ana Abi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari, ya tano tukaenda kutoka kwa Abi Yazid Ma'ni bin Yazid. Alafu tumeshuka sasa tuko kwa Abi Ishaq Sa'd ibn Abi Waqqas. Wa ana Abi Ishaq, au kuna mtu ana tatizo kidogo? Wewe Bumbwini vipi? Mbona umeguna guna? Wa ana Abi Ishaqa, na kutoka kwa baba Ishaqa jina lake Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas alikuwa anajulikana kwa jina la Abu Ishaq, baba Ishaqa. Inaonekana alikuwa na mtoto wa kiume maarufu anaitwa Ishaq, kwa hivyo yeye akapata umaarufu wa kuitwa Abu Ishaq. Na hii ni tabia wanayo jamii kubwa ya Waarabu, wanafanya hivi, hasa Waarabu wa Maka, wa Madina, Saudi Arabia kwa ujumla, Yemen hasa ya kaskazini, wana desturi hizo. Na hata wenzetu hapa Tanzania bara, ukishapata mtoto mara nyingi mtaani jina lako halitajwi, inaitwa baba fulani, baba fulani, na yule mwanamke anaitwa mama fulani, yule mkeo. Kwa hivyo kujenga ule umaarufu na heshima. Kwa hivyo kutoka kwa Abi Ishaq, baba Ishaqa, lakini jina lake ni Saad ibn Abi Waqqas Malik bin Uhaib bin Abdi Manafi bin Zuhra bin Kilabi bin Murra bin Ka'bi bin Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radhiyallahu anhu. Kamtaja kwa nasaba yake yote, na utaona ukoo wake unakwenda mpaka unakutana tena na nasaba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaonesha wazi kwa Saadi ibn Abi Waqqas ni mtu wa Maka na ni Mquraishi, na ndo akasema al-Qurashi, Mquraishi, az-Zuhri upande wa Bani Zuhra ambako ni ukoo pia wa mama yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuita mjomba huyu kwa ajili ya kumtambulisha, anamuita mjomba, manake kiukoo pia atakuwa mjomba wake. Na hata nasaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam babani na umamani tena zinakutana vile vile ukizisoma zote. Na watu wa Maka ndivyo walivyo, hasa wale wa asili ni wale wale, wameoana wenyewe kwa wenyewe, nasaba zao zinakwenda alafu zinakutana. Kwa hivyo huyu ahadi al-asharati, mmoja katika kumi almashhudi lahum bil janna, walioshuhudiwa pepo. Katika wale kumi ambao wanazuoni wa Kisunni wanakubaliana kuwa wamebashiriwa kuingia peponi, naye huyu Saad ibn Abi Waqqas mmoja katika wale kumi walioshuhudiwa kwamba wataingia peponi hapa hapa duniani kabisa mapema. Kwa hivyo huyu ana daraja kubwa. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi wote walio masahaba katika hao waliotajwa humo. Qala, akasema yaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndipo inapoanza hadithi. Ule kule ulikuwa ni mlolongo tu wa yule aliyetupokelea hadithi hii. Hadithi inaanza hapa. Na ndio maana mara nyingi katika ufundishaji wa kawaida wa hadithi haya yote hayatajwi. Unaambiwa tu an Sa'd ibn Abi Waqqas qala qala Rasulullah. Hii nasaba bin nani bin nani bin nani bin nani haziendi namna hiyo katika vitabu vidogo vidogo vingi sana. Lakini mwenye Riyadhu Salihina kidogo kataka kusogea mbele katika taaluma ya hadithi na kataka kukuonesha umuhimu wa kujua nasaba za watu waliopokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akazileza kwa kirefu, lakini si lazima katika kila kitabu ukute imeandikwa namna hiyo. Mwenye Bulughul Marami hakutumia mtindo huo, yeye kafupisha kidogo nasaba, lakini huyu mara nyingi anarefusha na nasaba, na ziko sehemu pia naye kafupisha. Qala, akasema jaani, alinijia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yauduni, ananitembelea. Saadi anasema alitembelewa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitoka kwenda kumtembelea nani? Saadi. Na hapa tunajifunza jambo kubwa sana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembelea watu, sio kwa kuwa yeye ni mkubwa anasubiri atembelewe tu, akiumwa yeye watu wamtembelee, wakiumwa watu hendi. La hasha, hakuwa hivyo. Changamoto kwetu wanazuoni, mashehe na watu wakubwa, Tuwe na tabia na sisi ya kuwatembelea watu, tusitegemee lazima tutembelewe sisi tu. Kubwa sana changamoto hii anatuonesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yauduni, ananitembelea ama mwaka hijjatul wadai, wa ile hija ya kuaga, ule mwaka ambao Waislamu walihiji, ndio hija pekee alohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio hija ambayo alitoa hutuba ndefu sana ya kuwaaga masahaba, na baada ya mwaka ule hakuweza kuishi tena mwaka mzima mbele, akafariki dunia. Ndio hijjatul wadai maarufu sana, inajulikana. Na ametoa hutuba pale penye Arafa, alitoa hutuba nzito sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadai, katika hija ya kuaga. Min waja'in, kutokana na maumivu, ishtadda bi, yalizidi kwangu, niliumwa sana mimi. Watu wanakwenda kwa ajili ya hijjatul wadai, mimi niko kitandani naumwa. Kwa hivyo Mtume salama akaja akanitembelea, sikuweza kwenda. Tizama sahaba mkubwa Saad ibn Abi Waqqas, mmoja katika 10 waliobashiriwa pepo, lakini tukio kubwa kabisa la kuhiji Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadai, yeye hakuweza kushiriki kutokana na kuumwa. Mmenifahamu? Historia wakati mwingine inaweza ikampunja mtu, ikamnyima mtu jambo kubwa kwelikweli, naye ni mtu mkubwa sana kama huyu Saadi katika watu 10 waliobashiriwa pepo, lakini tukio kubwa kama lile la kuhiji Mtume sallam, hija ya pamoja, Maka ishakombolewa, hakuweza. Na kwenye ukombozi kapigana, kafanyaje, kashiriki jihadi, kafanya mambo chungu zima, lakini hili kalikosa. Pana kitu cha kuzingatia pia, eh? Lakini tutaona huko mbele. Tunasoma innamal a'malu binniyati, tutaona hapa Saadi nia yake na mambo yake jinsi yalivyo. Basi min waja'in, kutokana na maumivu, ishtadda bi, yaliyozidi kwangu, nilikuwa sijiwezi kabisa. Kama ningekuwa najiweza kidogo ningeingia na kuumwa kwangu. Faqultu, nikasema baada ya kunitembelea akishanisalimia na nijulia hali yangu, nikasema ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, inni, hakika mimi, kad balagha bi, yamenifikisha mimi minal wajai, katika maumivu, matara, kama unavyoona yamenifikisha hapa, sijiwezi, si wa mkono si wa mguu, nimebakia kusema tu. Unajua ile kuumwa mtu hata akiambiwa geukia ubavu anahisi kuumia. Maumivu yamekuwa makali sana, yamenifikia kama unavyoniona. He, hatari. Wa ana dhu malin, na mie ni mtu mwenye mali. Tajiri Saad alikuwa katika watu matajiri, na Saad ibn Abi Waqqas naye alikuwa tajiri, ana mali. Wa ana dhu mali, na mimi mwenye mali nyingi. Wala yarithuni, wala hakuna anayenirithi illa ibnatun li, isipokuwa binti yangu mmoja tu. Alikuwa na mtu mmoja tu wa kumrithi binti yake. Wanasema wana historia kule Maka alikuwa nao watoto, lakini hawakutaka kuhama Maka kuhamia Madina. Na wakati ule sheria ilikuwa inasema mtu kama hajakubali kuhama Maka kuhamia Madina, hamrithi aliyekufa Madina. Tumefahamiana? Kama ilivyokuwa watu wa Maka nao walizuia kwa sheria zao, mtu aliyeko Madina hamrithi aliyekufa wapi? Maka, hata kama ni mtu wake, kwa sababu ilikuwa kuna kitu kinaitwa, wazungu wanasema tug of war, mvutano wa vita, kwamba wale watu wa Maka wanavutia kwao na watu wa Madina wanavutia kwao. Kwa nini sasa utajiri uhame huku uende huku? Wengine wanasema hivyo, lakini yeye anasema hakuna wa kunirithi isipokuwa binti mmoja tu. Na pia historia inaonyesha kuwa mke wake aliyemuoa Madina akazaa naye huyu binti, naye alishakufa kwa homa ya malaria kali. Kabakia yule binti na yeye sasa anajiona ana malaria hiyo hiyo kali. Sasa anaona kama alivyokwenda mkewe, na yeye huenda tena yuko kwenye kiaga anaondoka, na mrithi ni huyu binti tu. Na kweli Madina ni mahala pana homa kali sana. Mimi nimekaa pale miaka 3, na ukifika lazima ndani ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu ukaribishwe. Unajua kukaribishwa? Yaani upokewe na homa moja hivi uipate, mambo hii ndio Madina. Lazima uipate homa. Umekwenda pale umekaa mwezi mmoja, miwili, mitatu haipiti, utaipata. Mambo hapa ndio Madina, karibu tafadhali. Lazima tukupe kihoma kidogo. Ndio kikombe cha kahawa unachokabidhiwa katika mji wa Madina. Sasa hanirithi isipokuwa ibnatun, ni binti tu li wangu mimi. Je, nauliza, afa atasaddaqu bithuluthai mali, je niitoe sadaka theluthi mbili ya mali yangu, asilimia 66.6666 yote niitoe, ibakie tu asilimia 33.333, achukue huyu binti. Thuluthi mbili manake ni 66.66, asilimia 66 mali yangu ndio thuluthi mbili ya mali yangu Niitoe sadaka yote? Maanake mimi naona nakufa na nataka thawabu nyingi akhera, na binti yenyewe ni mmoja, hata ukimwachia mali yote anaifanyia nini? Je, niitoe yote theluthi mbili ya mali yangu? Qala la, Mtume akamwambia hapana, theluthi mbili usitoe. Qultu, nikasema fashatru, ubale basi. Shatru ni ubale au bale, wengine wanasema ubale au bale, hichi ni Kiswahili chetu sisi, lakini kwa tafsiri nyingine nusu. Na chini kasema ashatru an-nisfu, nusu, lakini neno halisi hasa ni ubale. Mimi na huyu bwana tulikula mihogo ya kuchoma, unakumbuka unakata ubale? Hata chungwa nalo likikatwa sawa sawa unakuwa ni ubale, mnagawana, yani nusu kwa nusu. Ubale maana kile kitu nakigawa katikati sawa sawa, ubale mmoja anachukua huyu, ubale mmoja anachukua huyu. Ndio neno shatr la ndani kabisa hilo la Kiarabu. Neno la kawaida ni anisfu, nusu. Neno la ndani ashatru, ubale au bale, bale la muhogo, bale la ndizi, bale, ubale wa chungwa, ndio nusu kwa kusudia. Kwa sababu kama nilivyokuambia, Saad ibn Abi Waqqas ni mtu wa Maka, mwana Maka kinda kindaki. Kwa hivyo Kiarabu chake kizito, hatumii Kiarabu chepesi, anatumia Kiarabu kizito. Kwa hivyo wakati mwingine kinahitaji pia kuzimuliwa kwa tafsiri. Akasema fashatru, basi ubale, yani nusu. Je, kama kamkatalia theluthi mbili, maana theluthi mbili ni zaidi ya nusu. Theluthi mbili maana yake nini kihesabu? Kitu kimegawiwa mafungu matatu, alafu theluthi mbili ni yale mafungu mawili kati ya matatu. Nusu maana yake kitu kimegawiwa mafungu mawili na hilo ni fungu moja kati ya mawili. Kwa hivyo nusu ni ndogo kuliko theluthi mbili. Kwa hivyo kashuka, kaambia je, nusu? Akaambia fashatru ya Rasulullah, je ubale au nusu ya mjumbe Mwenyezi Mungu? Faqala la, mtume akasema hapana, nusu pia usitoe. Qultu, nikasema fathuluthu, je theluthi moja sasa, fungu moja katika mafungu matatu. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, mtume akasema athuluthu, haya thuluthu toa, wa thuluthu kathir, na hiyo thuluthu bado ni nyingi, lakini toa. Au kabir, au kwenye riwaya nyingine kubwa. Maana hapa au imekuja kwa shaka, wale wapokezi wametia shaka. Mtume akasema athuluthu kathir wa thuluthu kathir au athuluthu kabir. Katumia neno gani? Kwamba thuluthi ni nyingi au thuluthi ni kubwa. Kwa hivyo kwa kuwa wapokezi wametia shaka, basi anawekwa maneno yote moja. Hii tofauti na Qur'ani. Qur'ani kila neno limehakikiwa kwa watu kwa njia zaidi ya 10, limebaki hilo hilo moja, hakuna kutia shaka. Lakini kwenye hadithi hazikuhakikiwa kwa kiwango hicho. Kwa hivyo kuna baadhi ya wakati wapokezi wanatia shaka, na ndio maana wanayataja maneno yote mawili. Lakini hakuna tofauti kubwa baina ya kusema athuluthu kathir au athuluthu kabir. Thuluthi ni nyingi au thuluthi ni kubwa, kwa sababu ukubwa hapa manake ni wingi na wingi hapa ni ukubwa. Kwa hivyo bado hakuna mapishano makubwa sana ya kupishana katika tafsiri. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo akasema thuluthu, haya hiyo thuluthi moja, yani moja ya tatu, fungu moja katika mafungu matatu. Wa thuluthu kabir kathir, hata hivyo hiyo thuluthi ni nyingi, au kabir, au kwenye riwaya nyingine hiyo ni kubwa. Innaka, hakika wewe, antadhara warathataka, kuwaacha warithi wako, aghniyaa, matajiri, yani wanajitosheleza, khairun, ni bora, min antadharahum, kuliko kuwaacha alatan, maskini, malofa, yatakafafuna nasa, wanawanyoshea watu viganja, yani wanawaomba watu. Hilo si jambo bora. Bora uwaache na uwezo wanajitosheleza kuliko kuwaacha wanaomba watu. Umeona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa mimi nikimkuta shekhe anauchukia utajiri huwa simuelewi. Simuelewi kabisa. Uislamu hauchukii utajiri, wala Uislamu haupendelei watu wawe maskini. Uislamu unataka haki itendeke na uadilifu, basi ipatikane mali kwa njia halali na itumike kwa njia ya halali. Lakini Uislamu hauna vita na utajiri. Na wakati mwingine unakuta baadhi ya mashehe kazi yao kuwasakama matajiri tu. Tunayo hiyo tabia. Hatusemi kuwa matajiri hawafanyi makosa, wana makosa yao, na maskini nao kwani hawana makosa yao? Wanayo. Na wengine kazi yao kusakama viongozi tu, kama vile raia hawavunji sheria wala hawakosei, nalo ni tatizo. Na wengine kazi yao kusakama raia tu, kwa viongozi wanajipendekeza kama vile viongozi washakuwa maasumina. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna. Zinatoka aya za kujipendekeza. Sasa haya ndio mashaka yetu baadhi ya wanazuoni, tunakwenda kwa mirengo, lakini tukenda kwa taaluma inavyoongoza, kila jambo unaliweka mahala mahala pake, halileti tabu yoyote. Lakini ukishakuanza tu kuwa mtu wa maslahi fulani au unajipendekeza mahala fulani, yanatokea mashaka ndani yake. Na hii ni kazi ngumu kidogo, lakini tujitahidi na tupeane nasaha. Sote ni binadamu, mimi naweza kukosea na wewe unaweza kukosea na mwingine anaweza akakosea, lakini tuendelee kupeana nasaha, turudishane kwenye mstari, tuifanye kazi ya Mwenyezi Mungu inavyotakiwa. Basi anamwambia innaka, hakika wewe, antadhara, kuwaacha, warathataka, warithi wako, aghniaa, matajiri wanajitosheleza, khairu ni bora, min antadharahum, kuliko kuwaacha alatan, malofa, maskini, wachochole, pangu pakavu, tia mchuzi, hohe hahe, hawana kitu, yatakafafuna nasa, wanawaomba watu, wanawafanyia viganja hivi, kafu ni kiganja, yatakafafuna, wanawafanyia hii watu viganja hivi, tusaidieni, tupeni. Si jambo zuri hata kidogo. Kama unaweza kuwaacha wanao, familia yako, warithi wako, jamaa zako wanajitosheleza, hilo ndio jambo bora. Mtume salamu anamuongoza Saad ibn Abi Waqqas cha kufanya. Na hapo unaona kuwa Saad alikuwa sahaba tajiri na pia alikuwa hana familia kubwa. Tumefahamiana? Wako masahaba maskini na wako masahaba matajiri. Yaani sahaba lofa kama Abu Huraira anaishi kwa sadaka, akipata kala, akikosa kalala, lakini ndio anatafuta elimu, naye ni sahaba na ana mazuri yake. Na wengine hawa ni matajiri, wakina Saad ibn Abi Waqqas, kina Uthman bin Affan, kina Abu Bakar Siddiq, hao kwa matajiri, lakini nao walikuwa masahaba. Kwa hivyo Uislamu hauchagui wala hauna matabaka. Uislamu watu wote unaowafanya wanaweza kuwa waumini wa dini ya Kiislamu na wakautekeleza kwa mujibu wa hali walizonazo. Haya, tunakwenda. Wa innaka, na hakika wewe, lan tunfiqa nafaqatan, hutatoa huduma, tabtaghi biha, unatafuta kwa huduma hiyo, wajha Allahi, ridhaa Mwenyezi Mungu, illa ujirta alaiha, isipokuwa utapewa ujira juu yake. Huduma yoyote unaoitoa, hata kuihudumia familia yako utapata thawabu. Sasa ukiwalaza na njaa watoto, kwani hupati dhambi? Utapata dhambi. Ikiwa mkeo umemkosesha nguo za kuvaa mpaka kanga zinachanika mwilini, mpaka madira yanafumka kiunoni mwake, utapata dhambi, na wewe una uwezo wa kumhudumia. Kwa hivyo huduma yoyote utakayotoa, hata kwa familia yako, hata kwa watu waliokulazimu, ndani yake utapata fadhila na ujira kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tazama Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Wajibu wetu kutekeleza, halafu anatulipa na thawabu juu yake. Ndio anamwambia innaka, hakika wewe lan tunfika nafaqatan, hutatoa huduma yoyote, tabtaghi biha, unatafuta kwa huduma hiyo, wajha Allah, ridha ya Mwenyezi Mungu. Sharti lake iwe unatoa huduma ili umridhishe Mwenyezi Mungu, utimize wajibu wako, usiwe na dhambi katika kuwabania watu ambao unawajibika kuwahudumia, utapata thawabu. Illa ujirta alaiha, ziko utapewa ujira juu yake. Hata mpaka kitu ambacho matajalu fi fi imraatika, unachokitia katika kinywa cha mkeo, yani kile unachomlisha mke wako pia utapata thawabu. Yani mkeo umempelekea mshikaki kala kafurahi, pia na una thawabu, umemlisha mkeo kuku, mshikaki, chipsi, au huo ugali wa muhogo, mimi na yule jamaa tunaupiga na chukuchuku yetu ya kuku ya pweza, kafurahi. Bado vile vile pana nini? Pana thawabu ndani yake. Fi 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 ndani, fi inatokana na famun, fi fi imraatika, katika mdomo wa nani? Wa mkeo. Baadhi ya wanazuoni wametoa tawili hapa, lakini iko mbali sana, kwamba hata unachokitia katika kinywa cha mkeo, manake hata unapomuingilia kinywa pale, manake ni ule mdomo uliokuwa kule South Africa, sio huu ambao uko Misri. Hiyo tawili ya mbali sana. Unaweza kumkuta shekhe katoa tawili hiyo, mwambie asante tumesikia, lakini iko mbali mbali sana, umepita vichochoroni mno, wakati njia baraste ipo hapa, njia ya wazi kabisa, kila mmoja nayo. Unachokiingiza kwenye kinywa cha mkeo sio tena kupeleka South Africa, hiyo ni kuilazimisha. Lakini nako kuna thawabu, ipo hadithi inasema vile vile kuna thawabu ndani yake, ipo thawabu, lakini hapa haikutaja, lakini ipo thawabu. Si unatekeleza wajibu wako kubwa albahari, unatekeleza nini? Wajibu wako. Kwa hivyo zipo thawabu kwa wakati wake na kwa namna zake. Tizameni Mungu anavyotupenda. Tizameni Mungu anavyotupenda. Basi hata ma tajalu fi fi imraatika, hata kile unachokiingiza katika kinywa cha mke wako. Qala, akasema, faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Baada ya yote haya alonipa moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na nini, bado Saadi yuko kwenye lile lile la kwamba mimi siwezi kushiriki katika hijatul wadaa. Yani Mtume kenda naye kwenye mazungumzo huko, anampa matumaini, ukipata huduma si umekaa hapo umebaki, lakini utahudumia familia ziko thawabu utapata. Kichwa chake kiko kwamba ninakosa tukio kubwa la kuhiji pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kukombolewa Maka. Anarudi kule kule kwenye maudhui. Akasema tena, akasema Ya Rasulullah, ukhallafu, naachwa nyuma, baada ashabi, baada wenzangu wote kushaondoka, mimi naachwa. Maanake kila rafiki yangu, kila jirani yangu keshaniaga, anakuja zake. Na kuna hadithi nyingine zinasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatizama watu, akatizama kote akawa hamuoni. Akauliza, mbona Saadi simuoni? Akaambiwa anaumwa, yuko hoi. Hamkunambia bwana. Ndo akatoka kwenda kwa Saadi. Na Saadi hakuwa karibu sana na pale Madina mjini, alikuwa kidogo kwenye shamba lake nje huko, anauguzwa kwenye nyumba yake pembeni huko, ndo akamfuata. Kwa hivyo anasema naachwa nyuma mimi, wenzangu wote wanakwenda wameniacha, rafiki zangu wote wanaondoka, mimi ndo nabaki hapa kitandani. Ye bado pamoja na kupewa matumaini ya thawabu yote, anaona rekodi kubwa sana ya kuhiji hija ya kwanza pamoja na Mtume Muhammad sallam baada ya ukombozi wa Maka, anaikosa. Umeona masahaba walipokuwa wana hamu ya kushiriki katika mambo makubwa makubwa. Akasema ukhallafu, naachwa nyuma baada ashabi, baada wenzangu kuondoka. Qala, Mtume anampa tena matumaini akasema innaka lan tukhallafa, wewe hutaachwa nyuma. Fata'amala amalan, ukafanya kitendo, tabtaghi bihi wajha Allah, unataka kwa kitendo hicho upate ridhaa za Mwenyezi Mungu, illa zdadta bihi darajatan, isipokuwa utaongezewa kwa kitendo hicho daraja, wa rifatan, na kunyanyuka. Chochote utakachofanya we itakuwa daraja lako kubwa zaidi, kwa sababu ushakuwa na nia, lakini umezuiwa na vikwazo fulani, na kheri unazofanya zitakupandisha daraja na utapanda juu. Anampa tena matumaini, rifatan juu, daraja daraja na rifa juu. Walaallaka, na tena nampa matumaini, na huenda wewe antukhallafa, ukaachwa nyuma, hata yantafia bika aqwamun, ili waje wanufaike na wewe baadhi ya watu. Kama tukiondoka sote zinaweza kutokea shida hapa ikawa hakuna mtatuaji, lakini wewe uko kitandani utatoa amri tu, wapelekeni maziwa wale, chinjeni ng'ombe, fanyeni nini, kachukueni kwenye shamba langu tende, fanyeni hivi, watu watanufaika ukiwepo wewe. Kwa hivyo huenda kubaki kwako hapa kuna siri ya kuwapa faida watu wakati sisi tumeondoka. Anazidi kumpa matumaini huyu sahaba. Wa yudharra bika akharun, na wengine watapata madhara kutokana na wewe, wale wanafiki na makafiri wasema masahaba wote wameondoka, Saadi yupo. Akaenda kuambiwa Saadi mnamjua, mara anaweza kusema kata kichwa yule, la la la, ngojeni subirini bwana, maana Saadi alikuwa mkali. Kwa hivyo wako wengine nao watapata madhara, wale watu wakorofi wakorofi, wahuni wahuni, wanajua bado mtu yupo, yupo mtu anayeweza kutoa amri akasikilizwa. Kwa hivyo bado yapo manufaa hata kama wewe hukwenda. Halafu kubwa kuliko yote, all in all, kubwa kuliko yote ni hiki kipande kinachokuja. Mtume akasema, Allahumma, ewe Allah, amdhi li ashabi hijratahum, ipitishe kwa masahaba zangu hijra yao waliohama Maka kuja Madina. Wala taruddahum ala aqabihim, wala usiwarudishe tena nyuma visigino vyao wakarudi tena kwenye fikra za kikafiri. Imetoka wamehama Maka wahamie Madina, ndio washaukataa ukafiri moja kwa moja. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajua kuwa madhali wanakwenda kwenye hijratul wadaa na Maka ishakombolewa, pengine baadhi ya masahaba wakaanza kuhisi kuitamani tena ile Maka. Na huku Madina walishapokewa vizuri, walishapewa mashamba, wengine walihiari kuacha baadhi ya wake zao wakawapa. Sasa mtu wa Maka akifikiria kurudi kwao, wale watu wa Madina wanasema, mlikuwa mnatutumia si wakati wa shida sasa mshapata nchi yenu hamtutaki tena Inaweza ikatengeneza fitna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anayahisi na kuyaona yote, kwa hivyo alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu azirekebishe zile hali ili mambo yasije yakaharibika. Allahumma, ewe Allah, amdhi, pitisha, li ashabi hijratahum, kuhama kwao hao masahaba zangu, wala taruddahum ala aqabihim, wala usiwarudishe kwa visigino vyao, yani usiwarudishe kinyume nyume. Mtu anayerudi kwa kisigino maana yake anarudi kinyume nyume. Usiwarudishe walikotoka, fikra zao zisiwe kama vile walivyokuwa mwanzo, zote zimebadilika, waendelee hivi mbele kwa mbele. Anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini albaisu, lakini mkosa bahati, mwenye bahati mbaya, mkosa bahati, maskini Saad ibn Khawla. Kuna sahaba mmoja anaitwa Saad bin Khawla, huyu ndio kakosa bahati kabisa. Mtume anasema, lakini aliyekosa bahati katika masahaba wote hawa ni mtu mmoja anaitwa Saad bin nani? Bin Khawla. Yarfi lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salamu anamuombolezea, yani anamuombea kheri, anasikitika kwa huyu mtu anmata bi Makka, kwa sababu alikufa Maka, hakuwahi kuhama kuja Madina. Yeye ni katika baadhi ya masahaba waliobaki pale pale Maka, hawakuweza kuja wapi? Madina. Manake wako wengine katika hijra walibaki kuwa dhaifu, hawakuweza kutoka. Kwa hivyo anasikitika huyu hakupata fadhila zote zile, hakupata fadhila ya hijra, hakupata fadhila ya ukombozi wa nini wa Maka, hakupata fadhila ya hijjatil Wa dai, lakini bado ni mtu mwema, lakini ndo alipata unyonge mkubwa wa kubaki kule bila kutoka. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsikitikia huyo Saad bin Khawla. Na hapa kuna Saad bin Abi Waqas na kule kuna Saad bin nani? Bin Khawla. Na hii inatuthibitishia kuwa masahaba hawa hawakuwa wote wana daraja moja. Unaona, la yastawi alladhina amanu wa hajaru, hawawi sawa wale walioamini na kuhama na wale ambao hawakuwa wameamini lakini hawakuhama. Hijra ina daraja zake. Kwa hivyo ziko daraja baina masahaba, ziko daraja baina mitume, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Ziko daraja baina wanavyuoni, ziko daraja baina yetu sisi wenyewe sote. Changamoto ni kwamba tujitahidi kila mmoja kuipandisha daraja yake kwa kadiri anavyoweza. Na mwezi wa kupandisha daraja ni pamoja na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika kumi la mwisho. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote kupandisha daraja zetu, na inshallah zikipanda zisianguke tena, iwe lifti yetu inakwenda juu tu, hairudi chini. Ikishatoka basi gia namba 1 zinaingia namba 2, namba 3, namba 4, zinakwenda zile za kwenda tu, hakuna rivers hata pahala pamoja inshallah taala. Amata bi Makka, kwamba wewe ulikufa Makka. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Bado iko pale pale kwamba Saad ibn Abi Waqqas anapewa yote matumaini na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya nia. Innamal a'malu binniyat. Ile nia yake iko pamoja na watu waliokuwa wanakwenda kufanya kheri, basi bado Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa ndani yake matumaini hata kama kuna udhuru wa maradhi. Na ndio maana wakati mwingine watu wa tablighi hao wanaofanya mambo tablighi wana maneno mazuri mazuri, wakati mwingine wasema basi tutie nia inshallah. Nani atakayetoka siku 40? Nani atakayetoka? Nani atakayetoka siku 3? Mimi siwezi kutoka. Basi tia nia. Tia nia inshallah Mungu atakuwezesha. Tutie nia, tutie nia. Tuseme tutie nia. Maana yake innamal a'malu binniyat. Tupate zile fadhila za nia. Lile ni jambo zuri, nimelipenda kwa kweli. Naliona limekaa kwenye mstari. Tutie nia. Basi na sisi inshallah tutie nia ya kufanya mambo yote ya kheri inshallah. Tutie nia inshallah. Kila la kheri utakalokuwa umeliweza, utakalopatia nafasi inshallah ulifanye. Ikiwemo hija, ikiwemo umra, tuseme inshallah. Tuseme inshallah hiyo mpaka katika kuomba pesa. Tuseme inshallah hata kama mtu hana atatoa siku nyingine. Nia. Haya, tusonge mbele. Hadithi hii tumemalizana nayo. Wa an Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, rawahu Muslim. Hadithi hii ni katika hadithi mashuhuri tulizosomeshwa utotoni wakati tunasoma vyuoni humu misikitini. Bingafle leo hayupo, lakini nakumbuka katika waliokuwa wamehifadhi naye alikuwemo wakati ule msikiti Jibril anahifadhishwa yeye na sehemu nyingine mbali mbali mbali. Hadithi hii kutoka kwa Abi Hurairata radhiallahu anhu, ambaye jina lake kama anapomtaja hapa Abdurrahman bin Sakhr. Abdurrahman bin Sakhr. Ingawa katika jina la Abu Huraira wametofautiana watu wa historia sana. Lile jina la Abu Huraira limefunika lile jina lake la asili. Unajua sijui kwa nini majina ya utani haya, majina ya kejeli, majina ya bezo, majina ya sifa na fahari yanafika mahala yanafunika majina ya watu. Ndio leo nilikuwa namuuliza Paka Zoba, jina lako wewe la asili nani? Maana kile Kazoba ndio lishafunika. Nalijua, lakini nilikuwa namtania kwamba ukishapata jina la utani likawa limebobea sana, lile lako mara linakufa. Na mtu anaweza akaja akakuuliza mahala kwa jina lako lililokuwa kwenye kitambulisho, usijulikane pale mtaani. Utajulikana kwa lile jina ambalo limejenga Umar, au atia ubini kama vile Marikwama aingize pale ndani yake. Kama kuingiza Marikwama Sulemani tu hampati mpaka aongeze Marikwama. Sasa majina ya utani yanafunika majina ya asili. Majina ya umaarufu yanafunika majina ya asili. Huyu jina lake ni Abdurrahman bin Sakhr. Hebu tuseme sote Abdurrahman bin Sakhr. Hili ndio jina la Abu Huraira. Lakini ukifanya uchunguzi watu wengi hawamjui kwa jina hili. Wanamjua kwa jina lile lile la Abu Huraira, baba wa kipaka cha kike. Na sababu zake zinajulikana katika historia kwa nini akaitwa Abu Huraira. Jina lake maarufu ni Abdurrahman bin Sakhr. Abdurrahman ni mwamba, Sakhr manake ni mwamba, kama ilivyokuja kwenye sura Al-Kahfi, qala araaita idh awaina ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta. Sakhr ni mwamba, jiwe gumu lisilovunjika. Huyu ni Abdurrahman mwamba, ndio jina lake, lakini maarufu kwa jina la Abu Huraira. Kwa hivyo kutoka kwa Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatizami miili yenu wala hatizami sura zenu. Kwamba usijione wewe una mwili mkubwa, ukikaa kwenye kioo unatunisha kifua kama matuta ya muhogo, basi tena ukajiona wewe ndo kwa Mungu utakuwa bora.
Au ukajiangalia kwenye kioo ukajiona handsome boy, kila unachovaa kinakupendeza, kepu, kapero, ukivaa kofia, ukivaa heti, ukivaa nini, ukipiga kilemba, we uko sawa sawa tu. Basi ukaona ndio barabara hiyo, Mungu atakupima kwa hayo. Na hili bahati, sijui kwa nini, bahati tu nzuri, wanaume wengi hawapendi sana kioo wala kujitizama tizama, wengi. Na wako wengine kidogo wanaitwa mayo au mabisho, mabambade, lakini si wengi. Kuna wanaume wengine, mimi sura yangu sijui mpaka nione kwenye TV. Watu wakasema Sheikh Msabah ndo ala ndo mie, naisahau mpaka sura yangu, kwa sababu mimi kwanza kwangu sina kioo kabisa. Mimi naweza kukaa mwaka mzima sijatizama kwenye kioo, na mwaka mmoja ni mwingi wa kumbadilisha mtu sura yake. Mpaka nishakuwa hivi sasa na mvi na nini na namna kama hiyo. Naweza kupotea nikalotoa picha ya mtu ambaye huyu nani simjui, kumbe ndio mimi mwenyewe. Kwa sababu muda wa kutizama kwenye kioo sina kabisa. Miaka na miaka mimi si mtu wa kujitazama kwenye kioo. Hayo mambo ya mabisho. Lakini sisemi kuwa ni kosa kujitazama kwenye kioo. Si kosa hata kidogo. Wala miili yenu Mwenyezi Mungu sio anaoitizama. Kwa hivyo mtu asijitizame kwa vile alivyoumbika, kwa ile sura alionayo. Na hii vile vile inaelekea kwa upande wa kina mama. Maana wao ndio masikini, roho yake kioo kimemcheza. Kwa kujitizama kwenye vioo wanaongoza wao duniani, kama vile vioo vimeumbwa kwa ajili ya wanawake. Na sidhani kama kuna nyumba anaishi mwanamke halafu hamna kioo. Sidhani kama ipo hiyo. Sidhani. Inawezekana ipo, lakini sidhani. Siku moja nilikuwa nimekaa mahala fulani, basi nikakaa kwenye kiti hivi, kuna gari limeegeshwa kubwa, si maskani yale yana kile kioo kikubwa sana kile. Side mirror lake linakuwa kubwa, limekaa hivi kwa upande wa dereva lile. Basi akapita mwanamke mmoja akaenda mbele pa, afu akasita, akatazama huku na huku, akajifanya anasinzia. Akarudi kurudi akatazama kwenye kioo. Alafu akasogea mbele akapandisha na kiuno akatikisa hivi. Alafu akasema mimi nikacheka kwa nyo unanitizama. Akaondoka. Mimi kanijia kucheka, nimeshindwa kujizuia. Anatikisa mpaka kiuno alichopewa na Mwenyezi Mungu. Kutizama kwenye kioo kikitikisika kinakuwa vipi? Kimemcheza kweli kweli kile kioo. Sasa binadamu anafikiri kuwa sura na mwili vina nafasi kubwa sana katika mjadala mbele ya Mwenyezi Mungu. Haiko hivyo hali kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ni yetu sie. Inna Allaha la yanzuru, hakika Mwenyezi Mungu hatizami ila ajsamikum, kwenye miili yenu, wala ila suwarikum, wala kwenye sura zenu, lakini yanzuru ila qulubikum, anatizama kwenye nyoyo zenu. Mna nia gani? Mna mawazo gani? Mna fikra gani? Kwa kiwango gani nia zenu mmezisafisha kwa ajili ya kutafuta ridhaa yake? Innamal a'malu binniyat. Ikhlas tena iko hapa. Alqalbu mahallu nadhari lilahi, moyo ndio mahala ambapo Mungu anatizama. Hapa ndipo anaposema Imam Ghazali katika kitabu cha Minhajul Abidina, fayambaghi lilinsani an yashtaghila biqalbi, inatakikana binadamu ashughulike na moyo wake, kwa sababu ndio mahalu nadhari ilahi, mahala ambapo Mungu anapatizama. Sasa wewe unashughulika na uso ambao unatizamwa na watu, unashughulika na mwili ambao unatizamwa na watu, hushughuliki na moyo wako ambao anautizama aliyekuumba. Kwa nini? Shughulika na moyo wako. Kama una roho mbaya rekebisha, kama una choyo kiondoe, kama una chuki ondoa, kama una ubakhili ondoa, sifa zote mbaya za moyoni ziondoe, ili Mwenyezi Mungu akiutizama moyo ukute safi, akuandikie thawabu kede kede. Mahalu nadhari ilahi alqalb, mahala ambapo Mungu anatizama ni moyo, lazima tuusafishe moyo. Uso na mwili twende nao kwa kiasi tu cha kuishi na binadamu, wasikunyanyapae wakakudharau, lakini usiendekeze sana mambo ya uso na mwili ukauacha moyo. Ndio hadithi hii inatuweka hapa. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea nani? Muslim. Clearing and forwarding imegongwa na jamaa mmoja huyu anaitwa Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, Misri. Kagonga muhuri hapa kwamba hadithi hii nimehakiki, haina tatizo lolote. Wa an Abi Musa, na kutoka kwa baba Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari, Abdullah bin Qais al-Ash'ari ambaye tumezoea kumwita Abu Musa al-Ash'ari. Jina lake huyu ni Abdullah bin Qais, ana mtoto anaitwa Musa, kwa hivyo anaitwa Abu Musa. Ash'ari ndo kabila yake, lakini mara nyingi tunamkuta anaitwa Abu Musa al-Ash'ari. Ni Abu Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, Mungu amradhi, amesema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yuqatilu shaja'atan, Wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riyaan ayu dhalika fi sabilillahi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillahi muttafaqun alayhi. Abu Musa al-Ash'ari, sahaba mkubwa sana radhiallahu anhu, anatupa taarifa juu ya kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abu Musa aliulizwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, suila, aliulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anir rajuli, kuhusu mtu na hasa mwanamme, maana ndo mpiganaji, yukatilu, anapigana kwenye jihadi, lakini shajaatan, kwa ajili ya ushujaa, shajaatan, kwa ajili ya ushujaa, maf'ulun li ajlihi, kwa waliosoma nahwu, ay li ajli shajaati, yeye anapigana kwa ajili ya ushujaa. Akiambiwa kuna jihadi anaona kama vile kuna ulingo fulani wanashindanishwa watu, nikaoneshe kuwa mimi sasa ndo mwenye uwezo kuliko wote, mimi ndo kiboko yao hapa, mimi ndo hivi. Nia yake yeye kupata ushujaa. Wa yuqatilu hamiyatan, na mwingine, iko riwaya nyingine nasema wa rajulun yuqatilu hamiyatan, na mtu mwingine anapigana kwa jazba tu. Hamia ni jazba. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliya, jazba au kwa Kiswahili cha ndani mikole. Anapambana kwa mikole tu, jazba, mikole. Wengine wanasema makole, yamemjia makole ya nyumbani. Anapambana kwa jazba, ari, mie tena ana sishindwi mimi hivi mimi, jazba. Huyu mwingine anapigana kwa jazba. Wayuqatilu riyaa, na mwingine anapigana kujionesha, watakwenda kuniona mimi nani, hawanijui, wananisikia tu. Haya mambo haya yana hatari. Siku moja nilimaliza muhadhara kwenye ijtimai, akaja mtu mmoja akamwambia, Sheikh Msabah umefunika wote hawa, amesikuwasikiliza, amekusikiliza wewe tu, umefunika. Nikamwambia wewe mbaya, unataka kuniharibia thawabu zangu, kwa sababu nataka unijenge katika nini, hali ya kujisifu na hali ya kujionesha. Thawabu zote nilizozitengeneza kule kwenye muhadhara, wewe unataka uzipore kirahisi. Shetani mkubwa, ondoka, sitaki nisikie tena maneno haya mbele yangu. Na tutahadhari sana sisi wanazuoni na watu wa kheri. Anaweza kuja mtu mwingine hajui, mwingine maksudi tu anataka kukuharibia, mwingine ndo kachochewa na ibilisi shetani, mwingine ushabiki, mwingine mimi darasa ya mtu yoyote sisikilizi isipokuwa darasa yako tu, na uona wengine wote cha mtoto tu. Hayo maneno usiniambie. Kama unafanya hivyo hiari yako mwenyewe, lakini usiniambie mimi, kwa sababu utanijenga mie juu ya ria na kiburi, utanipotezea thawabu zangu na hasara nitakula mimi, sio wewe. Sitaki kumaliziwa thawabu zangu, nazihitaji nyingi. Sijui kama Mungu atazikubali zote, atazikata zote, sina uhakika. Basi wayuqatilu riaan, na mwingine anapambana kwa ajili ya kujionesha. Akaulizwa, ayu dhalika fi sabilillah, yupi katika hao atakuwa yuko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu? Anayepigana kwa kuonesha ushujaa wake, anayepigana kwa kukoleza jazba yake, na anayepigana kwa kujionesha kuwa yeye anaweza. Yupi katika hawa atakuwa yuko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu na atapata zile fadhila za kuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema, man qatala, yoyote aliyepigana jihadi, litakuna kalimatullahi, ili liwe neno la Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, hiya al-ulya, ndio la juu, fa huwa fi sabilillah, huyo ndio yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, sio hao wote watatu uliowataja. Yule anayepambana kwa ajili ya kulinyanyua neno la Mwenyezi Mungu la la ilaha illa Allah lije juu, dini ya Mwenyezi Mungu ishinde, ipate kutawala, isionewe, isidhalilishwe, huyu ndio yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wale wengine wa ushujaa na wale wa jazba na mikole na wale wa kujionesha, wote hawa hawapigani katika njia ya Mwenyezi Mungu na thawabu hawana. Innamal a'malu, hadithi zote hizi zinajenga shina moja tu, innamal a'malu binniyat. Twende huku tukitizama wakati, nafahamu kuwa watu wengine wameshaanza kuangalia saa. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Abi Bakrata, na kutoka kwa sahaba mwingine anaitwa Abi Bakra, sio Abu Bakar, huyu ni Abi Bakra. Majina yanataka kufanana, lakini huyu ni mwingine. Jina lake Nufai ibn al-Harith. Kwa hivyo alikuwa na mtoto anaitwa Bakra, na hatujui Bakra huyu ni mwanamume au mwanamke, inaelekea kama mwanamke Bakra, kwa sababu mwanamume atakuwa ni Bakr, lakini kwa Kihindi Bakra, Bakri inaleta maana nyingine kabisa, eh? Murgi, murga, Bakra, Bakri, ghost, eh? Inaleta maana kidogo nyingine, eh? Nini ni mbuzi au ng'ombe? Mbuzi, eh? Bakri, Bakra, inakuwa mbuzi hasa kwa lugha ya Kiurdu. Lakini hapa Abi Bakra na Abu Bakr. Na wanasema Bakr katika Kiarabu inakuja Bakari mapema, na Bakr vile vile ni mtoto vile vile wa ngamia, anaweza kuwa vile vile Bakr, eh?
Lakini zamani watu kuitwa kwa majina ya wanyama ilikuwa si jambo zito sana. Siku hizi watu kuitwa majina ya wanyama kidogo ina mashaka. Wambakia jamaa zangu tu wa kule Songea, Wangoni. Mpo hapa Wangoni kidogo na Wandende ule na Wamatengo, unamsikia mtu anaitwa Mbawala, Ngonyani, au Wasukuma wamebaki mtu anaitwa Fisi, mwingine Nyoka, Komba, wanaita Wangoni Komba, mtu anaitwa Komba, Ngedere, Mapunda. Mtu anaitwa Mapunda, alikuwa mchezaji wa mpira akiitwa Roma Mapunda. Mapunda jina la mtu. Tumefahamiana eh? Haya, twendeni mbele. Abi Bakrata. Huyu Abi Bakrata jina lake Nufai ibn al-Harith Al-Thaqafi. Kabila lake ni Thaqafi, watu wa Taif wale. Bani Thaqif ni watu wa Taif. Kule kulipigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini walitokea watu wema. Radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi. Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alisema hivi. Sikiliza maneno haya, tega sikio vizuri katika haya ninayokuambia, halafu utizame ulimwengu wa leo na tunavyofanya sisi. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, watakapokutana Waislamu wawili kwa mapanga yao, wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Na zamani silaha ilikuwa mapanga, ingekuwa sasa angesema kwa mabunduki, kwa mizinga, kwa mabomu, maguruneti. Idha iltaqa almuslimani, watakapokutana Waislamu wawili bisaifaihima, kwa mapanga yao mawili wanapigana, falqatilu, basi atakayeweza kumuua mwenziwe, walmaktulu, na yule atakayeuliwa, finnari, wote motoni. Hatari. Wakikutana Waislamu wawili kwa mapanga yao wanauana, atakayeua na atakayeuliwa wote motoni. Kwa nini wamepigana vita mpaka wanauana hawa Waislamu? Sasa itizame hali ya leo Waislamu tulivyo na vita vinavyotugombanisha wenyewe kwa wenyewe na makafiri wanavyotuchochea, halafu iweke hadithi hii mbele ya macho yako, inasikitisha. Finari, motoni. Qultu, anasema yule sahaba Abi Bakrata akasema, nikasema, nitaka kujua maana kinkadadisi, nikasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hadha alqatil, huyu muuaji sawa kwenda motoni, sikamuua mwenziwe, fama balu almaktuli, ana nini yule aliyeuliwa na yeye ende motoni? Unaona masahaba walivyokuwa wanahoji kwa niaba yetu. Wangekaa kimya hawa na si hapa tusingefahamu pana kitu gani, lakini jamaa akakigundua akakiuliza. Na ndio maana kuuliza si ujinga. Na mtu anapouliza akiuliza swali la maana, basi usikasirike. Kama huwezi sema siwezi kujibu kwa sasa, lakini lijibu swali hilo kama unaliweza. Basi aliyeuliwa vipi? Qala Mtume sallam akasema, innahu, hakika yeye huyo aliyeuliwa, kana harisan, alikuwa na pupa, alikuwa na hamu ala katli sahibi, kumuua mwenziwe. Kawahiwa tu, kwani pale walipokutana kwa mapanga mawili, si kila mmoja alikuwa na nia kumuua mwenziwe. Sasa yule kamuwahi mwenzake kamuua, ndo kauliwa, lakini naye kama angemwahi mwenzake, si vile vile angemuua. Innamal a'malu, yule si naye alikuwa na nia kuua vile vile, ingawa hakufanikiwa, kafanikiwa yule mwenzake. Wote walikuwa na nia ile ile moja ya kuuana. Kwa hivyo ndio maana naye anakwenda motoni. Muttafaqun alayhi. Alikuwa na nia ya kumuua mwenziwe hali kadhalika. Sasa unaona bado somo liko pale pale, nia zitakuwa na mjadala mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, katika mambo ya kheri na katika mambo ya nini, ya shari. Tuipate hadithi hii moja alafu tutizame saa kama itaturuhusu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka Abi Hurairah Mungu amradhi kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, maneno haya yafuatayo: salatu rajuli fi jama'atin, sala ya mwanamme katika jamaa, tazidu ala salati, huizidi sala yake, fi suqihi, akiwa sokoni mwake, wa baitihi, na nyumbani kwake, bid'an wa 20 darajan, kwa darajatan, kwa zaidi ya daraja 20. Mtu kusali msikitini kama tulivyosali sisi alasiri kwa jamaa inazidi kuliko mtu kusali sala peke yake kwa zaidi ya daraja ngapi? 20. Na hiyo bid'a ni zaidi, inaanza kuanzia 2 mpaka 9. Wengine wamesema inaanzia 3 mpaka 9, lakini zaidi ya 20, kutoka 20 mpaka 29, haijafika 30. Ndio maana zaidi ya 20 akisali sala ya jamaa kuliko kusali peke yake sokoni mwake au nyumbani mwake. Na hadithi inaonesha kuwa baadhi ya masahaba walikuwa wakisali sokoni, hasa pale Madina. Wakati huo msikiti wa Madina ulikuwa karibu na soko, basi mwingine anasali pale pale sokoni, anaifuata jamaa akiwa sokoni, au wakati mwingine anaacha watu washamaliza, anauzauza biashara zake, alafu mambo yametulia, anasali hapo hapo sokoni. Na wengine anasali nyumbani kwake, anaacha. Lakini hii hadithi pia ni hoja kwamba sala inasihi mtu akisali sokoni au akisali nyumbani, lakini inazidiwa daraja.
Wako watu wamekuja sasa wanasema mwanamume akisali nyumbani kwake sala yake batil. Ndio wale wenye msimamo mkali. Abdallah leo kanikumbusha hapa. Mwanamume akivaa kanzu imeshuka kidogo chini wasema huyu mwanamke. Wasema hizo ni kanzu za kike zinazoshuka chini. Wanasema namna hiyo. Na mtu akisali nyumbani kwake akasema huyo mwanamke huyo asali msikitini tu. Ipo sala ya mtu kusali nyumbani kwake, kusali kazini, sokoni, wapi, lakini kidaraja inayosaliwa jamaa msikitini ndio yenye daraja za juu. Na sisi tunakimbilia thawabu, tunakimbilia daraja, lakini tusiibatilishe sala ya mtu. Wewe unasali nyumbani kwako, sala yako batili wewe. Kwani wewe mwanamke? Usifike huko kubatilisha sala ya mtu. Sema sala yako ina daraja ndogo kuliko sala za watu wanaosali msikitini na hasa wanaosali jamaa. Huo ndio ukweli wa kielimu kuliko kubatilisha sala za watu. Sokoni manake mahala pake pa kazi au biashara. Kwa zaidi ya 20. Wadhalika, na hilo linatokana na nini? Anna ahadakum, kwamba mmoja wenu, idha tawadhaa, atakapotia udhu, fa ahsana alwudhu'a, akafanya vizuri udhu wake, hakuutia kwa mapapara, kati ya udhu viungo vimepata maji sawa sawa, vya kukoshwa vimekoshwa, cha kupanguswa kimepanguswa vizuri kabisa. Thumma ata almasjida, kisha akafika msikitini, la yuridu, hataki lolote, illa sala, isipokuwa kusali. Unaona? Na hapa kiko kitu tunajifunza. Udhu zamani watu wakitia majumbani mwao au ofisini mwao, anakwenda msikitini kisha tia udhu. Haya mambo ya kutia udhu msikitini yamekuja baadaye, na zamani misikiti ilikuwa wala haijawekewa sehemu maalum ya kutia udhu, kila mtu anatia udhu huko kutoka. Sikosa kutia udhu msikitini, lakini ukitia udhu unakotoka fadhila zako zinakuwa nyingi zaidi kuliko kuja kutia udhu wapi? Msikitini. Na mwingine pengine kati ya udhu anakotoka, alafu njiani ukamtoka, akifika msikitini atatia tena, hakuna tatizo. Thumma ata almasjida, kisha akaujia msikiti. La yuridu illa sala, hataki jambo lolote isipokuwa kusali. La yanhazuhu illa sala, hakumnyanyui kutoka huko anakotoka isipokuwa kuja kufanyaje? Kuja kusali. Lam yakhtu khutwatan, basi hatapiga hatua yoyote, illa rufi'a lahu biha daraja, isipokuwa kwa hatua hiyo atanyanyuliwa daraja moja na Mwenyezi Mungu kwa ile hatua anayopiga. Wa hutta anhu biha khati'a, na litadondoshwa kwa hatua hiyo kosa moja atakalofanya. Atafutiwa kosa na huko ataongezewa daraja, huko anafutiwa kosa, huko anaongezewa nini? Daraja. Minus plus, ina minus dhambi, ina plus thawabu, ina minus dhambi, inatoa dhambi, inaweka thawabu, inafanya kazi mbili. Hatta yadkhula almasjida, mpaka aingie wapi? Msikitini. Fadhila hizo. Fa idha dakhala almasjida, atakapokuwa msikitini, kana fi salati, atakuwa yumo ndani ya sala kithawabu kwa kule kuingia msikitini tu, atakuwa yumo ndani ya sala. Ma kanat salatu hiya tahbisu, itakapokuwa sala ndio inayomfunga kubaki mle msikitini, yani anasubiri kusali, basi naye atakuwa na thawabu za sala katika muda wote wa kusubiri kunini? Kusali. Sio anasubiri mtu aje ampe sadaka, au kuna mtu anamdai, au kaalikwa harusi anasubiri halua na sambusa. Anasubiri swala, basi atakuwa na thawabu za kusali muda wote ambao anasubiri nini? Anasubiri swala. Wal malaikatu yusalluna ala ahadikum, na malaika wanamuombea rehema mmoja wenu, maadama fi majlisi, muda ambao kwamba yuko kwenye kikao chake, alladhi salla fi, alichosalia. Yani kama hivi nyinyi mmesali alasiri, halafu umebaki hapo hapo unasikiliza darsa, basi muda wote huo malaika naye anakuombea rehema hapo ulipokaa, hapo hapo uliposali, ukakaa hapo hapo katika kikao chako, hukutoka kwenda mahala pengine. Mungu atupe tuzikute thawabu hizi. Kwa namna hii tukizikuta, mbona tunapongezana mwenzefu, raha itakuwa kwa kweli peponi yake tukizikuta thawabu, na inshallah tutazikuta. Inshallah tutazikuta. Haya, Mwenyezi Mungu katupa matumaini na mtume katupa matumaini na nia yetu safi sisi, na mwenye nia mbaya Mungu amrekebishie, zote ziwe safi. Basi yakuluna, malaika wanasema hivi, wanamuombea mtu huyo, Allahumma arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu, Allahumma ighfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe makosa yake, Allahumma tub alayhi, ewe Mwenyezi Mungu kubali toba yake kila anapoomba msamaha. Dogo hilo, dongo hilo, si dongo kubwa. Kwa hivyo lazima tulitie maanani hili. Ma lam yu'dhi fihi, sikiliza, kuna sharti, muda ambao kwamba hajamuudhi mtu ndani yake, sio tena umo msikitini unaanza kuudhi watu. Mwenzako kasinzia kidogo, unalisukuma kichwa bubu, alafu sasa ushaanza kuudhi mtu. Tumefahamiana? Au unaleta tasbihi zako kwa sauti, subhanallah subhanallah subhanallah, mwingine anasoma Qur'an, bwana wewe, ma lam yu'dhi fi, ndani yake asipatikane maudhi, iwe ni amani na utulivu muda wote ndani ya huo msikiti. Ma lam yuhdith, na muda ambao fihi hajatengukwa na udhu. Akitengukwa na udhu atoke katie tena, ili zile thawabu zifanyeje, ziwe zinaendelea. Muttafaqun alayh.
Hadithi imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Wa hadha lafdhu Muslim, na tamko hili lililowekwa hapa kwenye kitabu limenukuliwa kutokana na mapokezi ya Muslim. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, anafafanua mwenye kitabu ambaye ni Imamu Nawawi, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yanhazuhu bi fathi al-ya'i, kwa yeye kutiwa fatha yanhazuhu, wal ha'i na he yanha, wazai yanhazu, ay yanhazahu au yanhazuhu, ay yukhrijuhu wa yunhidhuhu, kinachomtoa na kumnyanyua. Hebu tazameni saa ngapi? 11 kasoro 4. Basi kwa leo sisi muda wetu ni saa 11 inshallah taala. Tufike hapa inshallah taala, tutakuja kuanza hadithi hii tukumbushane. Wa ana bil Abbas Abdullah ibn Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhuma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu.